Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Naitwa Masha Yasini, afisa usafirishaji mwandamizi, shirika la reli, idara ya uendeshaji. Kwa swali lako kuhusiana na umeme kukatika au kustop baadhi ya maeneo, ni kwa sababu kuna maeneo maalum yanaitwa neutral zone. Kitaalamu maeneo yale yanakuwa hayana umeme, lakini ile nguvu ya treni wakati inatembea ina uwezo wa kuisukuma treni na kupita hilo eneo. Kwa hiyo ni mgawanyo wa vituo vya kuzalisha umeme, na vituo vikubwa na vituo vya kati. Ile eneo la neutral zone liko katika vituo vya kati.
Na tumeona tumetumia masaa 2 na dakika 20 ambao ni muda ambao unaweza ukapungua kwa baadaye, kwa sababu tulikuja kwa spidi 100 mpaka 120 tulivyoambiwa mwanzo. Labda kitaalamu tulikuja kwa spidi ngapi leo? Ni 100 kweli ama 120? Na kwa baadaye muda huo utapungua, tunaweza tukatumia muda gani?
Spidi zinabadilika kulingana na kipande na gradient, miinuko, lakini sasa hivi bado tuko katika majaribio trial, kwa hiyo hatuwezi kwenda na full speed, na ndio maana yamekuja masaa 2 na dakika 20 kama ulivyosema. Lakini huko mbele kadri tunavyoendelea kufanya majaribio na huduma hii kuanza, mategemeo yetu ni kwamba tutaweza kufikia ile spidi ambayo imewekwa katika treni hii na kufikia ule muda ambao Watanzania wanautarajia kati ya Dar es Salaam Morogoro kwa lisali 1.5.
Huko kwenye kitengo cha usafirishaji na tumeona tumekuja kwa raha kabisa. Unawaambia nini Watanzania wengine sasa hivi treni itakapoanza kufanya kazi watarajie kitu gani?
Mimi nawaambia Watanzania uwekezaji huu wa sekta ya reli ni mkubwa kwa nchi yetu na bara la Afrika. Kwa hivyo mtandao wa reli ni mkubwa sana kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Watanzania wasio na hofu, ni usafiri ambao uko kwa ajili yao, watumie fursa hii kusafiri kwa sababu tija kubwa ni kwamba muda wa kusafiri utakuwa umepungua. Kwa wastani kwa magari Dar es Salaam Morogoro ni kati ya masaa 4 mpaka 5, kwa treni yetu ya zamani kati ya masaa 6 mpaka 7. Lakini kwa nyinyi wenyewe mmeshuhudia masaa hayo ambayo kwa kipindi cha majaribio na kwa kipindi ambacho huduma tutategemea kuanza yatapungua zaidi na kuwa ule muda ambao Watanzania wanaofahamu wa saa 1.5.
Kwa haraka haraka kabisa tutaanza ni majaribio, labda kwa haraka haraka tutaanza lini?
Kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, mwishoni mwa Julai tunategemea kuanza huduma ya usafirishaji
moja kwa moja. Asante.
Sawa sana maelekezo ya Rais.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.